Ile siku pale mimi nilikwambia kitu gani? Mtu wa kwanza kupenda anakuwa wangapi kuumiza? Sio anakuwa wangapi? Tamaa zako zimefanya tugawane maumivu.
Are you all my personal dream?
Wewe na ndondo wapi na wapi mwanangu?
Blaza, ndondo ni tamu babu. Babu ndondo tamu kinoma mwanangu.
Kwamba wewe ndio unajua kuliko mimi.
Sasa najua blaza, wewe ndondo tamu, ushafuatilia ndondo.
Yaani nishakwambia mwanangu, hayo mambo sio.
Ah,
Sana nayo maswala.
Sikilizeni, sikilizeni.
nafuatilia mipira ya huko nje huko ya faida yoyote.
Oya, sikilizeni. Yaani nyinyi yote mnafuatilia mipira lakini mimi nilibeti na kubeti mwanangu. Kula laki zangu ziko huko kwenye simu yangu, sawa? Nyinyi mnabishana.
Wewe unaye vipi? Kama kawaida.
Tashaanza wewe. Ushaanza kama kada wana
Wewe sikiliza, yaani mimi mwanangu uhakika. Yaani hata saizi ukisema niwaoneshe message ipo huko. Message.
Utuoneshe simu au utuoneshe pesa?
wanalipiga kila siku wanalipiga.
Sikiza, sikiza. Oya, sio pesa, sio pesa.
Wanalifollow message ya
Yaani mimi naweza nikakuonesha message.
Leta.
Jana yeye nimenunua kifurushi hapa.
Acha luka wewe blaza bwana.
Angalia sio message. Wewe soma message utaiona humo mwanangu.
Blaza.
Ah, isome message.
Ngoja mwanangu, unaweza kuona kweli kapiga.
Hiyo. Hiyo si message yenyewe.
Sasa message gani?
Message hiyo bwana, wewe uone hela hizo mwanangu.
Message gani wewe bwana wewe? Au bwana amekupiga bwana.
Yaani nimenunua kifurushi kabisa hapa.
Shika simu yako.
Oa, message umeliforward ile babu.
Hamna.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Haina noma, shwari.
Sawa.
Tony mambo.
Poa.
Poa, samahani Tony. Nilikuwa nakuomba mara moja, na shida mara moja.
Sauni kama nimetingwa hapa.
Hautakawia sana Tony. Ni kidogo tu, muda mfupi tu utarudi.
Mimi unaniona kabisa nimetingwa, niko na watu naongea nao mambo ya msingi, hata hujui naongea nao kitu gani afu unanitoa nje. Wewe naenda bwana.
Haya, asanteni.
Ila blaza, sikiza.
Ah.
Unazingua.
Mimi
Mwanamke mzuri yule.
dogo namsikia wewe mwanangu.
Babu huyu.
Sikiza, mwanamke yule mzuri, mwanamke mzuri yule.
Anajua ni babu bwana huyu.
Mwanangu anakuja mara ngapi hapa?
Mzuri kwako.
Sikiza, anakuja mara ngapi mwanangu hapa? Mwanamke mzuri yule anakuja na tabia nzuri kabisa, anatusalimia nini? Alafu mwenyewe unamchunia mwanangu.
Sikia nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie kitu. Zinguo. Wewe mwanamke mzuri unamwangalia tu nje unajua mwanamke mzuri.
Haina noma, tufanye kama imeisha.
Blaza achana blaza.
Lakini mwanamke mzuri.
Blaza. Achana simze kichwa mpuzi huyu. Anajua nini wewe huyu? Anajua nini huyu?
Basi, oya blaza, sikilizeni basi, tufanye kama imeisha.
Ah.
Haina noma.
Acha upuzi bwana wewe, acha upuzi wewe.
Oya, tufanye kama imeisha.
Au sio?
Eh, haina noma.
Haya poa.
Ah, achana naye blaza, au sio?
Fresh.
Haina noma.
Sasa mzee, mazingira nataka nipite moja nitageuka.
Eh. Mbona faster mwanangu?
Tulia mzee babu, kwa mwisho nafuatilia moja nageuka chap chap blaza.
Poa.
Poa blaza. Shola. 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 Sasa kidogo vipi?
Sawa.
Poa mzima. Nimeona umetoka pale kwa blaza pale afu naona blaza nini amekujibu majibu ambayo msijapenda. Kwani kuna shida gani endelea pale?
Kwani shida yako nini?
Hamna, majibu yake sijapenda kwa sababu nimeona ni ile anakazia sana afu nikifikiria kimazingira yule mwanamke mzuri sana. Afu sio kwanza kuteseka na mtu kama yule.
Niite tu.
Ni hilo tu, maana naona anakusumbua sana afu kimazingira sijapenda afu mwanamke mzuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba shida yako tusaidie namba ya simu akiwa bado kuongea vizuri.
Hivyo yule si kaka yako wewe?
Ndio kakaangu lakini mpumbavu leo unaona pale amekutulaje pale nje pale. Au umependa maneno alikwambia yale. Akuzalisha pale mbele pale ya wana kibao pale afu wewe unachukuliaje? Fanya hivi nipe namba kwa simu afu baadaye tutaongea vizuri.
Haya.
Sawa, nilikuwa naomba tu namba kwa simu moja. Tuweze kuongea vizuri baadaye. Ah, bro. Ah, bro, nimerudi wewe. Nimerudi bro. Vipi?
Oya vipi bwana?
Ah, fresh blaza.
Mwanangu, mbona mavaibu kama yote?
Ah, hamna brother, hamna.
Alafu mwenyewe simuelewi unajua.
Hamna brother, hamna.
Ametoka kistaili tu hapa.
Sio kawaida.
Aliporudi sasa anacheka.
Yaani hili dude hili bandidu sana.
Ah, hamna sasa brother, mazingira tu mazingira.
Hamna kutoka.
Mazingira mzee.
Kwa jamaa ameondoka yuko kistaili tu sasa inarudi ana flag noma.
Hamna.
Dogo, wewe unanidekea sana mimi unajua. Mimi nikikwambia uninyoe, unaniharibu. Yaani mpaka saizi hivi mimi navaa makofia muda wote mwanangu, sio poa.
Sasa bro, mimi nakunywa wapi na wapi brother?
Yeah, unazingua.
Na wewe unifundishe brother, alafu
Wewe unanyoa kama ninavyonyoa mimi. Sasa utakuja kuelewa lini?
unanipiga chini chini tu, unataka kunifundisha ule ujuzi wa hali ya juu brother. Sasa mimi nitakunywaje?
Mlisi wangu atakuwa nani?
Una mtoto?
Eh?
Una mtoto au?
Sasa hizi
Ah, salama.
mambo tu.
Poa, vipi?
Poa.
Dogo.
Oh.
Hebu sikilizia kwanza hapo nje mwanangu.
Poa basi.
Poa.
Samahani lakini najua nakusumbua sana. Ila sio mimi Tonny. Ni moyo wangu. Tonny, nakupenda. Najua unaelewa vibaya. Na sio mila zetu za Kiafrika. Lakini nashindwa, nazidiwa Tonny. Please. Naomba ni
Tufanye hivi. Wewe nenda. Acha mimi nifikirie. Tutaongea kwa wakati mwingine. Sawa?
Tonny, naomba basi majibu yako asijakawa mabaya. Utaniumiza.
Ina maana unielewe.
Asante basi, naenda.
Poa. Oya dogo.
Oh, bro. Oh. Umeshamaliza naye kwanza? Eh?
Achana naye.
Ah, na nacheka nini? Mambo yote.
Amna, achana naye.
Ah, acha basi nimalize mmoja hapa mimi.
Ah, wewe inatosha bwana.
Ah, brother, msimalizie hata hapa bwana.
Ah, wewe. Dogo, hichi kichwa saizi akakushikishike demu wako. Mimi nishamaliza.
Ah, poa mzee, Aisha, sio kazi. Mimi nakaa tu hapa au una mteja? Ah, poa bro.
Fresh. Mimi nimekubali. Lakini acha nikwambie kitu kimoja. Najua siku zote katika mahusiano anayekuwa wa kwanza kumshawishi mwenzake ndo anayekuwa wa kwanza kuharibu. Sidhani kama nimeenda tofauti.
Tonny, mimi nadhani niko tofauti kabisa na hawa watu wengine. Tonny, mimi nakupenda.
Unanipenda?
Yes.
Unamaanisha unachokiongea?
Kabisa Tonny. Nakuahidi sitaweza kufanya hicho kitu. Kabisa.
Really?
Yes baby. Alafu sikuwahi kufikiria kama kweli inaweza ikawezekana. Sikuwahi kufikiria kama kweli wewe unaweza kunikubali. Nakuahidi siwezi kufanya ujinga kama huo. Siwezi kufanya kitendo kama hicho abadan.
Basi sawa, acha nikupende tu. Mimi nakupenda.
Kumbuka jana wale masela walivodakwa pale ndichi pale.
Ah, hawana kuuzwa leo.
Ah, mwanangu wale walizingua mwanangu.
Kuna mjani kamali tu.
Kuna moja nilisikia alipanda juu ya bati yani.
Ah.
Alipandia nguzo ya kwenye lipaa lile kashaka tu yani. Asubuhi tutakuja kuna naye kwamba wow, mtito wa jana sio yani.
Mimi nasikia mwingine ile gongo tu mlango ngongo ngo. Hofu tu anatetemeka hivi.
Alafu rafiki yake mwingine yule jamaa huyu jamaa huyu hapa.
Nani?
Ah, wewe.
Yule jamaa wako mrefu yule.
Wewe umesemaje?
Yule tolo yule yuko ndani sasa hivi.
Yule jamaa wako mrefu mrefu hivi yule jamaa. Amekamatwa pale yani ile yeye anajifanya noma, wa polisi wanagonga kule wafungini kukipigisha.
Yaani sasa hivi ninavyosema sasa hivi hapa yuko ndani.
Ah. Yuko ndichi.
Sasa washikaji, mbona kama mmefurahi?
Sasa tunafurahi
Sana furaha.
Mzee babu nikala chai vibaya mno kaiva.
nini?
Wewe, yule jamaa kapigwa. So
Lakini yaani hatufurahi kwa sababu ya mzuri.
Wablo, babu yule muuni nikachezea chai hatari. Yaani kapiga kipigo.
wewe tatizo hujajua wewe, hujajua.
Alochezewa yani.
Mambo.
Salama dada.
Tony, mambo.
Poa, vipi?
Poa. Tony, mimi nilikuwa nataka kupanda kule juu.
Ah. Tangulia nakuja. Kupo wazi. Ah, wewe washikaji. Acheni mimi niwaache bwana.
Haina noma. Lakini kama ukijua msela wako kule.
Nani?
Msela wako yule tolo.
Ah, wewe tutafikiria bwana.
Sasa utafikiria hamna.
Acha mimi niende kwanza. Wewe unajua jinsi ya kufanya hapo.
Mshikaji wako yule.
Poa poa.
Haya, poa.
Poa. Achana babu vipi wewe?
Mwanangu si atachana na wewe nini tena?
Sasa mbona mwanangu ana paniki nini?
Sikiliza.
Poa, achana mimi babu vipi hapo wewe?
Wewe nielekeze
Yule msela alikuwa anamzingua sana yule mdada.
Ah?
Alikuja zaidi ya mara 3 hapa.
Uhakika?
Zaidi ya mara 5. Yule jamaa anamzingua. Alafu nashangaa leo mwanangu ametoka kistaili yani.
Anamzingua tu. Yaani kama sio yeye hivi mwanangu.
Alafu nakuta jamaa wamenuna sio nini.
Sasa unanuna nini kaka?
Sielewi.
Unachonuna nini?
Nikwambie.
Yes, baby.
Kweli. Uko tayari nikwambie?
Yes,
Nakupenda sana.
baby.
Au nikwambia kitu kibaya? Mbona upokee simu?
Ah. Ufu. Yeah, nisumbua kweli yani da.
Anakusumbua?
Yes.
Hebu ngoja. Hebu kwanza simu.
Baby ni mdada tu huyu rafiki yangu ananizinguaga sana ndio maana sipendi kuwasiliana naye mara kwa mara. Sasa hivi hapa tutaanza
Hicho nini?
uwanja.
Naomba.
Sasa baby uwanja wa kike wa nini?
Kwani wewe ni mwanamke wa nani?
Wa kwako.
Kama wewe na uwezo wa kukugusa huo uwanja, kwa nini nisiuguse? Hebu nipe bwana. Shola. Nipe. Nipe bwana. We vipi? Uwanja. Shola. We ni nesi sasa hivi? Shola.
Baby hicho cha mdogo wangu mimi nilikuwa nimempeleka tu hospitali.
Na hili jina?
Fumba macho nayosikia nisishuhudie, nisishuhudie.
Hili jina huku nyuma la nani?
Yani kula kwa macho, moyo siumie, moyo siumie.
Ni mdogo wako.
Mwambie nakumbuka.
Hili jina la mdogo wako. Shola. Kwa Shola umeamua kuniua sasa, si ndivyo?
Hapana.
Shola, ni bora hata ungeishia kunisaliti tu. Umeamua kuniua mimi pamoja na mdogo wangu, si ndivyo? Familia nzima Shola.
Naomba nisamehe mimi.
Hii namba si ya mdogo wangu. Kwa naye umemuua.
Lakini baby, mimi sikujua kama nitakuwa niko na tatizo. Alafu mdogo wako pia alikuwa ananisumbua sana. Naomba nisamehe tu.
Shola, wewe mwanamke umefuata nini katika maisha yangu? Ulitumwa? Shola, ulitumwa?
Baby, naomba nisamehe tu mimi. Mimi naomba nisamehe tu mimi.
Shola, unakumbuka siku ile nimekwambia kwamba mtu wa kwanza kumshawishi mwenzake katika mahusiano ndio anayekuwa wa kwanza kuharibu? Unakumbuka?
Ndio. Nisamehe tu Tony. Naomba nisamehe mimi.
Hapana.
Mwenyewe mimi. Alafu mimi sikujua kama niko hivyo Tony.
Haya maumivu nayoyapata mimi na mdogo wangu, Shola utashiriki. Lazima tugawane, lazima ushiriki. Nimekwambia Shola utafanyaje? Utashiriki. Haiwezekani. Shola, tunashare haya maumivu. Tunashare haya maumivu Shola. Tunagawana. Tamaa zako zimefanya tugawane maumivu.